Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Mussa Mkombati, ametoa onyo kwa mtumishi yeyote ambaye atafanya matumizi mabaya ya fedha za Rais Samia Suluhu Hassani alizotoa kwa ajili ya ujenzi wa shule mbalimbali nchini kuwa watachukuliwa hatua kwenye halmashauri hiyo. Mwenyekiti huyo wa halmashauri amesema hayo wakati wa shughuli ya kusafisha kiwanja ambacho kitajengwa shule ya sekondari itakayogharimu shilingi milioni 80 zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassani kwa ajili ya ujenzi wa madarasa manne, na hapa anafafanua.
Halmashauri ya mji wa Handeni imepokea takriban milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 13. Na ahadi yangu kwa Mheshimiwa Rais, hakuna mia shilingi itakayopotea katika swala zima la ujenzi. Fedha zote zitaelekezwa kuhakikisha kwamba madarasa yanakamilika, na kubwa zaidi kwa Handeni mjini, mbali na madarasa hayo tuliopewa, lakini tunajenga na ofisi ya mwalimu katikati, lakini na choo nyuma kwa fedha hizo hizo. Kwa utaona namna ambavyo pesa inakwenda kusimamiwa, lakini pesa inakwenda kutoa matokeo yaliyokusudiwa na Mheshimiwa Rais.
Wakazi wa kata kwa Magome, Sofia Majogo na Rehema Mtibwa, wamesema eneo hilo kuna matukio kama mimba za utotoni, utoro na matukio mengine ya kukatisha masomo wanafunzi, ila inatokana na wanafunzi kutembea umbali mrefu.
Watoto wetu wanapata adha kali ya kwenda umbali mrefu kutembea na kukutana na madhara ambao wasioyatarajia kama kubeba mimba za utotoni. Unakutana na kijana bodaboda anakwambia unaenda wapi? Anaenda shule, njoo upande. Utapanda kwa sababu unaenda umbali mrefu.
Tunatarajia tutapata shule ili tuwaokoe watoto wetu katika adha wanazozipata za kwenda umbali mrefu kutafuta masomo. Pia natoa shukrani sana kwa Mama Samia, naomba kazi yake iendelee, namwombea dua aendelee na kazi.
Mtendaji kata ya kwa Magome Hasani Kingazi amesema zaidi ya wanafunzi 267 wa shule ya msingi kwa Magome na kwa Luala watanufaika na shule hiyo inayotarajiwa kukamilika Disemba 15.
Sehemu hii itawasaidia wanafunzi takribani waliofanya mtihani, wanafunzi ambapo kuna shule ya msingi kwa Magome na shule ya msingi kwa Luala. Kwa hiyo wanafunzi hao wanatarajiwa kuja kuanza hapa form 1 mwaka 2023. Kujengwa hii shule ikikamilika itapunguza utoro kwa kiasi kikubwa.
Wanafunzi wa eneo hilo wanatembea kilomita 15 kwenda na kurudi shule, sawa na kilomita 30. Hivyo ujenzi huo utaondoa adha hiyo. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.